Bwana, tumekuwa tukishuhudia Harmonize akiwa anaandika baadhi ya maandiko yake kupitia kurasa zake za Instagram, na mimi nikasema bora nikupitishe kwenye kile ambacho amekiandika, kisha tutachambua kwenye kile ambacho tunaweza kukizungumza, lakini pia tutakupitisha kwenye kile ambacho amekuwa akikihoji kupitia posti zake mbalimbali. Ameanza kwa kuandika ni ufinyu wa mawazo kushindanisha wimbo ulioimbwa kizungu na ukawa hit duniani kote na kijimbo cha hovyo hovyo, hata huko TikTok kenyewe hakifikii hata robo ya numbers. They never see coming this far, ndio maana maneno ni mengi sana. Challenge ya Single Again, akaendelea kwa posti nyingine na kuandika challenge ya Single Again imefikisha milioni 1.8, mnyonge mnyongeni, yani kuonyesha kwamba wale watu ambao wameshiriki kwenye hiyo challenge wamefika au wamerekodi video milioni 1.8. Lakini pia akaendelea kwa kuandika kazi kwenu wajuzi, kakusanyeni jumlisheni nyimbo zilizotoka mwaka huu, ukipata yenye 500,000 challenge on TikTok njoo nikupe milioni 10 shilingi. Msie promote nyimbo za kizungu zimetoka nyingi hapa kati, hivi zinaendaga wapi kaka mkubwa bwana? Hapa ni kuonyesha anarusha dongo kwa Diamond, kuonyesha kwamba kuna wimbo wake wa Shu ambao amefanya na Chile Nkosi. Kuna rekodi mbalimbali ambazo Mondi amekuwa akizitaja kuonyesha kwamba amezifikia, lakini pia kuonyesha kwamba ngoma yake ni kubwa. Kuna baadhi ya vitu alisema kwamba wachambuzi waache uchambuzi wa mchongo kwa sababu ngoma yake inaendelea kupenya na kufanya vizuri kwenye chati mbalimbali za kimuziki, kuonyesha kwamba yeye ni mkubwa. Akaendelea kwa kusema kwamba Diamond huyu akaendelea kwa kusema kwamba kile ambacho amekuwa akikifanya kimetoka kutoka kwa Mungu, yani kile ambacho amekuwa akikifanya sio kinafanyika kwa watu wa kawaida, na jicho ambalo amekuwa akiwa nalo kwenye uandishi wa muziki sio jicho la kawaida, ni jicho ambalo ni la kipekee, amelipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu. So ameendelea kwa kuandika, achaneni na hii nyimbo, mimi mwenyewe niliyeimba imenishinda kureplace. Angalia sasa hata kwenye nyumba yenu ya milele mnapojivunia ni ngoma inazidi mara tatu ya Kigoma Uchwara chenu, milioni 21 jinin sio Wahindi hawa, kuonyesha kwamba kuna watu wamekuwa wakitumia Wahindi kwa ajili ya kuweza kuonyesha kuongeza viewers na subscribers kwenye nyimbo zao ambazo wamekuwa wakitoa. Show me audio with 7 million huu mwaka, respect me, hata usiponipenda did good job, yutake ustake ishakuwa. Anaendelea kutuma madongo kwenye kile ambacho anakiamini kwamba kuna watu wamekuwa wakionyesha kwamba ni wakubwa, lakini kile ambacho wamekuwa kikifanya bado kimekuwa kikiwasaliti. Ameendelea kwa kuandika, mnakunywaga nini kabla hamjaanza kuropoka? Anyways, album coming, fix my distribution publishing, see you soon. Labda muendelee kuisumbua mahaka. Hajamalizia labda ni mahakama au nini, mahaka, hukumu iko pale pale. Konde Boy. Unakumbuka kuna sakata ambalo linaendelea kuonyesha kwamba Harmonize hapendezwi na kile ambacho kinafanyika na distribution wake ambaye imekuwa akihusika kuweza kuuza pamoja na kupakia nyimbo zake kwenye platform mbalimbali za kusambaza muziki, nikiwa namaanisha Ziki. Na taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikizunguka weekend hii, tumekuwa tukiona Ziki wakiweza kukanusha kwamba hawamilikiwi na Diamond, lakini pia kuonyesha kwamba kile ambacho Harmonize amekuwa akizungumza sio cha kweli, malipo yake yapo na amekuwa hapeleki baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akivitaka hapeleke, ndipo wampatie malipo yake. So hapa ameweza kugusia kwamba ana fix distribution publishing wake, then atakuja kuachia chuma kingine ambacho ni album ambayo inakuja. Hakuishia hapo, akaja kumposti Chinga na kuandika, nilikuwa napima uwezo wako mwenyewe kama mwenyewe na lebo yako ya Konde Gang bila mimi kuweka nguvu yeyote, ndio nguvu yeyote, and you made it. Hapa big song, big song, video and more music coming. Ukisikia kukua ndio huku Big Chinga. Kuna maneno kadha wa kadha ambayo yamekuwa akizunguka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kusema kwamba Harmonize amekuwa msapoti Ibra hasa wakati ambapo anachia ngoma zake. Kuna wakati ambao Harmonize anachia chuma na Ibra pia anachia chuma.
Hawapeani nafasi na kila mtu amekuwa akipush kwa namna yake kuonyesha kwamba Harmonize kama ni kweli anataka kumsimamia Ibra, angekuwa achukue muda pia kuweza kuhakikisha ngoma za mwanae zinaenda vizuri, lakini pia anapost kwenye page zake, lakini pia kwenye page za Konde Gang na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kuonyesha kwamba yeye amempa muda Ibra achukue time yake na aendelee kupush au kupush nyimbo zake na kuonyesha kwamba ukubwa upo, amepewa nafasi bana. Wewe support ngoma zako, mimi nitasupport ngoma zangu, then tuangalie ni kwa namna gani ambavyo tutaendelea kumove kwenye kile ambacho tumekuwa tukikifanya. Bwana, nikwambie tu kwamba usiache kusubscribe, lakini pia kuturn on notification na uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Till next time. Next time. Next time. Next time.